من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa rahma zake na uwezo wake na utukufu wake ametujalia tumeweza kukutana tena kwa mara ya pili tangu Ramadhani iliyopita, Ramadhani ya mwaka 1435. Leo tuko Ramadhani 1436 Hijria. Wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa ashaandika kwamba wametangulia mbele ya haki, basi wametangulia, na sisi tuko njiani tunawafuata. Na hii ndiyo kanuni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na huu ndio mpangilio wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Fa idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Na kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuweka hai mpaka leo, tunapumua na tuna uwezo na tuna nguvu, tumeweza kufunga mwezi huu wa Ramadhani. Ni fursa nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamkabidhi Muislamu zawadi hiyo inayotokea kila mwaka, ili apate kuitumia kwa njia ambayo itampelekea mwanadamu au Muislamu huyo kukurubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuwa minal faizin. Allahumma ij'alna minal faizin. Wale waliokuwa na sisi katika msikiti huu wa Azhar Ramadhani ya mwaka jana 1435 Hijria, anwani ambayo ilikuwa tunazunguka ndani yake katika mwezi huo wa Ramadhani, na tukipokea katika faida yaliyomo ndani ya anwani hiyo ambayo ilikuwa ni anwani tukufu, anwani nzito miongoni mwa maudhu au mambo ambayo hayana budi Muislamu kukabiliana nayo katika maisha yake au kuwa nayo katika maisha yake. Nayo ilikuwa ni mahabbatu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, mapenzi ya kumpenda kipenzi wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min nafsihi wa waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Hatoamini mmoja wenu imani iliyo kamilifu, hatakuwa na imani mmoja wenu mpaka ampende Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mapenzi yanayozidi mapenzi ya kitu chochote katika dunia hii, ikiwemo nafsi yako wewe mwenyewe. Hayo yalikuwa ni anwan au ni maudhu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitusahilishia kuyazungumza katika Ramadhani iliyopita. Na mapenzi ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam pamoja Pamoja na kwamba ni jambo la wajib, pamoja na kwamba ni jambo la iman, Waislamu wanatofautiana katika mapenzi hayo ya kumpenda Mtume alayhi salatu wasalam. Na ndio maana tukaona katika masimulizi tuliyoyatoa ndani ya Ramadhani iliyopita jinsi watu walivyokuwa wanatofautiana katika kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambayo ndiyo imani ya Muislamu, ndiyo dini ya Uislamu, na ndiyo aqida ambayo Muislamu atakiwa awe nayo katika moyo wake, pamoja na kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bila ya hivyo aqida ya mu'min haiwezi kusimama. Bila ya hivyo imani ya Muislamu haiwezi kuwa kamilifu. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam anawahadithia sahaba zake kama ilivyo katika Sahih Muslim min hadithi Abi Huraira. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammad sallallahu alayhi wasallam iko katika mikono yake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumenawaambia masahaba, la ya'tiyanna ala ahadikum yawmun la yarani, itawajilia au itafikia siku mmoja wenu kati yenu nyinyi mlioko hapa mnaonisikiza maneno haya, Mtume anawaambia masahaba, itafikia siku mmoja wenu atakuwa hana uwezo tena wa kuniona. La yarani, hatoniona. Wala an yarani, na itakuwa kwa mtu huyo ambaye itafika wakati atakuwa hawezi kuniona, kwa sababu Mtume alayhi salatu wasalam, Mwenyezi Mungu alimwambia ndani ya Qur'ani, innaka mayitun wa innahum mayitun. Mwenyezi Mungu kama Mtume alayhi salatu wasalam, kama bashar, kama mwanadamu, Mwenyezi Mungu alimwambia kuwa utakufa na alifariki. Kwa hivyo anawaambia sahaba zake, wala an yarani, na itakuwa wakati huo mmoja wenu kwamba kuniona kwake, kuniona mimi, ahabbu ilai, ni bora kwake yeye, min ahlihi wa malihi ma'ahum, ni bora kuliko ahli yake na kuliko mali yake na yote hayo. Kumuona peke yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni zawadi kubwa kabisa kwa masahaba, sahaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na kulikuwa hakuna jambo lililokuwa lina tunu na fakhri na cheo na uzito zaidi ya kumuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa macho. Ndio maana Mtume alayhi salatu wasalam akawaambia, la yatiyanna ala ahadikum yawmun la yarani, itafika siku moja katika masiku yatatokea kwamba mmoja wenu itakuwa hanioni kwa sababu nitakuwa nimefariki. Wala an yarani, na kuniona mimi, ahabbu ilayhi, itakuwa ni kwake yeye ni bora, min ahlihi wa malihi ma'ahum, kuliko mali yake na kuliko ahli yake na yale yote ambayo mwanadamu huyo ameyachuma. Hawa ni sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanaambiwa maneno haya. Wale waliokuja baada ya sahaba Rasulillah min at-tabi'in wa tabi'ihim bi ihsan ila yaumiddin, tukiwemo na sisi. Mtume alayhi salatu wasalam vile vile ametuwekea maneno yetu. Haya yalikuwa ni makhsus ya sahaba Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Fama sha'nu almuslimina ba'dahum, wale waislamu waliokuja baada masahaba amri yao ni ipi? Yaqulu sallallahu alayhi wasallam kama fi sahih Muslim an Abi Hurairah قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Mtume alayhi salatu wasalam anasema, inna min ashaddi an-nasi li hubba, inna min ashaddi an-nasi li hubba, hakika mtu ambaye atakuwa na mapenzi makubwa juu yangu mimi. Inna min ashaddi an-nasi li hubba, Hakika ya mwanadamu ambaye atakayekuwa na mapenzi makubwa juu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man amana bi wa lam yarani, au yule ni yule atakayekuja baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na akamwamini lakini bila ya kumuona. Na wakati huo huo pamoja na imani alionayo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na pamoja ya kwamba hajamuona Mtume alayhi salatu wasallam, yuko tayari an yuqaddima malahu wa ahla, vile vile yuko tayari lau kama thamani na bei ya kumuona Mtume alayhi salatu wasalam kwa macho ni sawasawa na Muislamu kutanguliza ahli yake na mali yake, basi Muislamu huyo yuko tayari. Huyu ndiye ambaye Mtume alayhi salatu wasalam anasema inna min ashaddi an-nasi li hubba. Sasa tumezungumza maneno haya kwa kirefu ayuha al-ikhwa al-kiram katika Ramadhani iliyopita kwamba hizi ni alama za Muislamu kwamba amempenda Mtume alayhi salatu wasalam kikweli kweli. Na sisi leo tulioko hapa na wale watakaokuja baada yetu na wale waliokuweko kabla yetu, kila mmoja alikuwa anatamani, alikuwa na shauku, alikuwa na matamanio ya angalau amuone Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah fil adhan, fi salah, fi ibadat, fi jami'i alqurubat, lakin man huwa rasulullah sallallahu alayhi wasallam? Yuko ambaye hatamani kumuona Mtume alayhi salatu wasalam. Maadamu tumezungumza maneno haya ayuha alikhwa, sehemu ambayo haina budi lazima tuizungumzie ili maudhui haya yakamilike ni kuzungumza upande wa pili wa maneno haya, nayo ni mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa umma wake. Tumeona kwamba Muislamu atakiwa kiasi gani awe ampenda Mtume alayhi salatu wasalam, kwa namna gani na kwa maadili gani awe ampenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakin ma hiya mahabbatu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam li ummatihi? Naye Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa na mapenzi kiasi gani kwa umma wake? Maneno haya ndiyo yatakayokuwa anwani na maudhui ya Ijumaa ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani wa mwaka huu. Mahabbatu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam li ummatihi. Ile ya kwanza ni mahabbatu ummati Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam li rasuliha. Hii ya pili ni mahabbatu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam li ummatihi. Ili maneno hayo yakamilike. Na sura ya kwanza ambayo tunaichukua katika maneno haya ni maneno aliyopokea Imamu Muslim min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Anasema dakhala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam al-maqbara. Siku moja Mtume alayhi salatu wasalam aliingia kaburini, ndani ya makaburi kama haya makaburi tulionayo hapa kwetu Kikoani na mengineo, inaitwa makbara. Mtume alayhi salatu wasalam aliingia makbara. Faqal, alipoingia makaburini Mtume alayhi salatu wasalam, kama ilivyo katika mafundisho yake, kuna dua na kuna dhikri ambayo Mtume wetu alayhi salatu wasalam alitufundisha kuyasema. Akasema, assalamu alaykum dara qaumin mu'minin wa inna insha Allahu bikum lahiqun. Hii ni dhikri ambayo Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa akisoma anapoingia kaburini. Kinyume na vile ilivyo leo, Waislamu wengi wanasahau, wanaghafilika na dhikri na dua sampuli hii. Watu wanaingia ndani ya makaburi leo kuzika, wanatoka kama ambaye wameingia katika viwanja vya mpira. Wengine wanazungumza mambo ya mipira bado, Chelsea wamepata ngapi na kocha gani amefutwa, nani aliandikwa, bao ngapi zimefungwa na ngapi zilikombolewa. Waislamu wanaingia ndani ya makaburi, wamembeba mwenzao wanakwenda kumzika, ambaye mauti yenyewe ni mauidha kwa Waislamu.
Mtume alayhi salatu wasalam akifika katika mlango wa kaburi anasema assalamu alaykum dara qaumin mu'minin wa inna insha Allah bikum lahiqun. Assalamu alaykum dara qaumin mu'minin, enyi makazi ya watu waumini hao waliofariki. Mtume alayhi salatu wasalam anawaamkua wale walioko ndani ya makaburi, anawaambia wa inna insha Allah bikum lahiqun, na sisi insha Allah, hii ya taakid, insha Allah bikum lahiqun, na sisi tutakuwa ni wenye kuwafuata. Thumma qala, kisha akasema Mtume alayhi salatu wasalam, wadittu law anni ra'aytu ikhwanana, natamani lau kama ningeweza kuwaona ndugu zangu. Mtume alayhi salatu wasalam anayazungumza maneno haya, ameingia ndani ya makbara na yuko pamoja na sahaba zake ridwanullahi ta'ala alayhim jami'an. Anasema wadittu law anni ra'aytu ikhwanana, natamani lau kama ningewaona ndugu zangu au ndugu zetu. Sahaba wakashangaa, vipi Mtume alayhi salatu wasalam anasema maneno haya ili hali sisi tuko hapa mbele yake? Ikawabidi wamuulize Mtume alayhi salatu wasalam, alasna ikhwanaka ya Rasulullah, je, hivi sisi si ndugu zako ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu? Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema bal antum ashabi, nyinyi ni sahaba zangu, wa ikhwani, ndugu zangu, man yati ba'di wa lam yarani, ni wale ambao watakaokuja baada yangu mimi ili hali bado hawajaniona. Hao ndio ndugu zangu, kulingana na taarifa hii ya Mtume alayhi salatu wasalam anayoielezea. Kwa hivyo Mtume alayhi salatu wasalam akapambanua hapa kwamba kuna daraja mbili, daraja ya sahabatu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam na darajatu ikhwanu Rasulillah daraja ya ikhwanu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, ambao ni waislamu watakaokuja baada ya kuondoka Mtume sallallahu alayhi wasallam wakamwamini ili hali bado hawajamuona. Sahabatu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam wakaendelea kumuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa kaifa ta'rifu man lam ya'ti ba'du min ummatika ya Rasulullah, na vipi utamjua yule katika umma wako ambaye amekuamini lakini bado hajafika, bado hajaja? Wale waislamu watakaokuja baada yako ya Rasulullah watakuamini, lakini wewe utawajua vipi wanakusudia yaum alqiyama? Kwa sababu wale sahaba Rasulillah Mtume alikuwa anawajua kwa sura zao, lakini hawa watakaokuja baada ya Mtume alayhi salatu wasalam utawajua vipi ya Rasulullah? Qala alayhi salatu wasalam, Mtume akawaambia, araaita law anna rajulan lahu khaylun ghurrun muhajjala, waonaje lau mtu atakuwa ana farasi ambao wanametameta na rangi nyeupe iliyoko katika mabapa yao ya uso na mikono yao na miguu yao. Farasi ambaye ana rangi nyeupe maridadi inayometameta na kupendeza, kuanzia kwenye uso wake inateremka inakuja kwenye mikono na inakuja katika miguu. Wako farasi hao, nafikiri wengine mshawaona. Farasi namna hiyo anaitwa ghurrun muhajjala. Ghurr ni weupe juu ya bapa la uso, muhajjala ni weupe katika mikono na miguu. Kisha Mtume alayhi salatu wassalam anawaambia farasi huyo baina dhahrai khaylin duhmin buhm ala ya'rifu khayla, farasi sampuli hiyo amechanganyika pamoja na farasi zingine zilizo nyeusi, buhmin duhmin, farasi ambao ni weusi wao ni weusi wa moja kwa moja, hakuna weupe hata tone moja katika sura hiyo ya farasi. Ala yaarifu khayla, Mwanadamu aliye na farasi wake anayemetameta na rangi nyeupe, hivi hawezi kumpambanua katikati ya farasi walio weusi? Qalu bala ya Rasulullah, bila shaka anaweza kuwapambanua. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, innahum ya'tuna ghurran muhajjalina min alwudu. Basi umma wangu, hao watakaokuja baada yangu, hao ambao ni ndugu zangu, watakuja yawm alqiyamati ghurran muhajjalina min alwudu, sehemu zao za wudhu zitakuwa zinatoa nuru, zitakuwa zinatoa mwangaza, zitakuwa zinametameta, zinakuwa zinang'ara. Mtume alayhi salatu wasalam akiona alama hiyo atajua hawa ndio umma wangu. Kutokamana na nini zinang'ara? Min alwudhu, kutokamana na wudhu, ule wudhu wa kuswali. Wa ana faratuhum ala alhawd, na mimi ndiye nitakaye watangulia katika haudh, katika ziwa la maji ambalo Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameliweka yawm alqiyama makhsus na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na umma wake. Wakifika hapo katika hiyo haudh, watamkuta Mtume sallallahu alayhi wasallam tayari amewatangulia, anawasubiri. Haya au hii ndiyo sura ya kwanza ya mahabbatu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam li ummatihi, kwamba sallallahu wa salamuhu alayhi alitamani kwamba angelikuwa ametuona kwa macho. Wadittu law anna ra'ayna ikhwanana, natamani ningelikuwa nimeweza kuwaona ndugu zangu watakaokuja baada yangu. Hii ndiyo shauq ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na haya ndiyo mapenzi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu yetu. Kama wewe bado hujapitisha katika moyo wako na nafsi yako siku moja kwenda kumuona Mtume alayhi salatu wasalam yaum alqiyama, siku moja Mwenyezi Mungu ende akakuwezeshe yaum almahshar, yaum almi'ad, baada ya malipo, baada ya aljaza, uende ukaoneshe ukaambiwe hadha huwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kama maneno hayo bado hujayapitisha katika moyo wako, basi jua anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam tamanna ru'yatak. Mtume alayhi salatu wasalam alitamani kukuona. Kila mmoja wetu leo tulioko ndani ya msikiti huu, na kila mmoja katika Waislamu anayetamka la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, faqad tamanna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an yarah. Mtume alitamani kumuona. Lakini an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kaghairihi min al-bashar kutiba alayhi an yamut, famat sallallahu alayhi wasallam, hakuwahi kukuona. Kwa hivyo fursa na zawadi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwenda kukuona يوم القيامة usipoteze. Na fursa na zawadi ya wewe kwenda kumuona Mtume alayhi salatu wasalam kwa macho yako, kama alivyomuona Abu Huraira, kama alivyomuona Abu Bakar as-Siddiq, kama alivyomuona Umar ibn al-Khattab na wengineo min sahaba. Nayo zawadi hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kukupa. Lakini isipokuwa Muislamu atakiwa awe katika manhaj, Muislamu atakiwa awe katika barabara fulani na katika njia fulani na katika mwelekeo aina fulani ambao Mtume alayhi salatu wasalam amekupangia. Kwa sababu sio kila Muislamu atakwenda kumuona Mtume alayhi salatu wasalam. Sio kila Muislamu atakwenda kuingia apate fursa, apate chance na apate namna ya kufika katika lile ziwa la haudh ambalo Mtume alayhi salatu wasalam ameliwekea umma wake. Sio kila mmoja, kama tutakavyokuja kubainisha katika hadithi ambazo zitafuata baada ya hadithi hii. Kwa hivyo hilo ni la kwanza, ayuha al-akhul karim, ayuha al-muslim al-mubarak, jua kwamba Mtume alayhi salatu wasalam mapenzi yake yalifika kiasi ya kwamba alikuwa anatamani kukuona. Anta ya Muhammad, anta ya Ali, anta ya Abdullah, anta ya Umar, anta ya Salih.
Wa anti ya Fatima, wa anti ya Maryam, wa anti ya Khadija. Kila mmoja katika Waislamu wa kiume na wa kike. Kwa hivyo ni Muislamu baada ya kusikia maneno haya afanye bidii, ende akaingie katika fungu na grupu la Waislamu ambao wataneemewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumuona Mtume alayhi salatu wasalam kwa macho, wafike katika haudh na wakae na Mtume alayhi salatu wasalam, wawe pamoja na yeye fi jannatil firdaus al-a'la. Hiyo ndio risala ambayo Mtume alayhi salatu wasalam anakupa. Wanadamu, hata kama utakwenda kumuona Mtume alayhi salatu wasalam, lakini wangapi ambao Mtume alayhi salatu wasalam atakayekuja kuletwa kuwa ni shahidi ala hadhihi al-umma wajina bika ala haula'i shahida, lakini baada ya hapo ndio mwisho wa kumuona Mtume alayhi salatu wasalam. Mtume umemuona amekuwa ni shahidi wa mambo uliyokuwa ukiyafanya, mema kidogo, maovu ni mengi, maovu yakayazidi yale yaliyo mema, ukawa min ahli nar wal iyad billah. Hukumuona Mtume alayhi salatu wasalam katika hali nzuri, hukumuona Mtume alayhi salatu wasalam katika hali ya neema, ili hali yeye salawatu rabbi wa salamuhu alayhi tamanna an yarak. Sura ya pili inayobainisha mahabbatu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam ni hadithi hii ya Aisha ambayo nawaomba muisikilize kwa makini. Rawa al-Imam Ibn Hibban fi sahihi عن عائشة رضي الله عنها وعن أبيها قالت، عائشة mkewe Mtume alayhi salatu wasalam anasema, لما رأيت من النبي صلى الله عليه وسلم طيب نفس, nilikaa siku nyingine nikamwangalia Mtume alayhi salatu wasalam, nikamwona yuko katika hali nzuri, yuko katika hali kwamba Mtume alayhi salatu wasalam amejipumbaza, yuko ndani ya raha, tib nafs. Aisha radhiallahu anha alipoiona hali hii, faqult, akasema, nikamwambia Mtume alayhi salatu wasalam, ya Rasulullah, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, ud'u Allah li, niombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, niombee dua. Aisha amwambia Mtume alayhi salatu wasalam amuombee dua. Mtume alayhi salatu wasalam hakurudisha maombi ya Aisha. Faqal, Mtume akasema, Allahumma ighfir li Aisha, ewe Mola msamehe Aisha, ma taqaddama min dhanbiha wa ma ta'akhkhar, madhambi yake yaliyotangulia na madhambi yake yatakayokuja, wama asarrat wama a'lanat, na madhambi aliyoyafanya kwa dhahiri na madhambi anayoyafanya kwa siri, yote msamehe ya Rabb. Baada ya kusikia maombi haya, Aisha fadhahikat, akacheka kwa kusikia raha kwamba Mtume alayhi salatu wasalam ameweza kumwombea Aisha maneno ya uzito sampuli hii, dua ya nguvu sampuli hii, salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, amwombea Aisha. Alipomwona bibi Aisha amecheka, faqala sallallahu alayhi wasallam, ayasurruki duai, umefurahishwa na dua yangu? Faqalat Aisha akasema, wamali la yasurruni duauk, kwa nini sifurahii dua yako ya Rasulullah? Faqal, akasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, innaha la da'wati li ummati fi kulli salah, hiyo ndiyo dua yangu kwa umma wangu katika kila swala ninayoiswali. Innaha la da'wati li ummati fi kulli salah.
الحديث أخرجه الإمام ابن حبان في صحيحه. قال الشيخ الألباني رحمه الله تعالى في سلسلة صحيحة إسناده حسن. وقال الهيثمي في مجمع الزوائد رجاله رجال صحيح. وقال الشوكاني في دار الصحابة رجاله رجال صحيح غير أحمد بن منصور الرمادي وهو ثقة. حديث haina إشكال katika isnad. يقول صلى الله عليه وسلم إنها لدعوتي لأمتي في كل صلاة. Hebu kaa ewe Muislamu uyazingatie maneno haya ya kwamba Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anauombea umma wake fi kulli salah an yaghfira Allahu laha ma taqaddama min dhanbiha wa ma ta'akhkhar wa ma a'lanat wa ma asarrat. Ma hadhihi almahabba ya Rasul Allah sallallahu alayhi wasallam. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله، فإنها وصية الله في الأولين والآخرين. قال الله جل في علاه: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا. هذا، وصلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة والسلام عليه. يقول الله عز وجل في محكم تنزيله: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعنا معهم بمنك وكرمك يا رحيم يا كريم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم اجعلنا ممن صام رمضان إيمانا واحتسابا. اللهم اجعلنا ممن يقوم رمضان إيمانا واحتسابا. اللهم اجعلنا ممن يصوم رمضان إيمانا واحتسابا. اللهم اغفر لنا ما تقدم من ذنبنا وما تأخر وما أسررنا وما أعلنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.